إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila Muislamu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazotuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini neema kubwa kuliko zote ni neema hii ya kuongozwa kwenye Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na neema zote anazotupa, lakini neema ya alhidayati ila alislam ni neema isiyo na mfano. Kutuongoza kwenye Uislamu na kututoa katika giza la ushirikina na bid'a na kutuweka katika nuru ya tauhid na sunna ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Falhamdulillahi ala ni'mati alislami was sunna. Ndugu zangu Waislamu, neema hii ya Uislamu aliyotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema pekee ambayo tunampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu. Tunasali kwa ajili yake, tunafunga kwa ajili yake, tunamtaka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya istighatha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la sharika lah. Lakini wasiokuwa sisi wanaabudu jua, wengine wanaabudu moto, wengine wanaabudu maiti, wengine wanaabudu masanamu, aina kwa aina ya miungu yao ya batili. Kwa ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara kutujalia kwamba ni Waislamu, lakini pia kutujalia kwamba ni muwahidin. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza na kueleza katika kitabu chake kwamba yeye ni ghani, hahitaji mtoto, hahitaji mzazi, hahitaji mke, hahitaji nasaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ghani. Wallahu huwal ghani wa antumul fuqara. Allah ni mwenye kujitosheleza. Nyinyi ndio mnahitaji watoto, nyinyi ndio mnahitaji wake, nyinyi ndio mnahitaji vizazi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na chochote katika hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Mayahudi Wanadai kwamba Uzair ni mtoto wa Allah. Nasara wa Kristo wanadai kwamba Al-Masih Ibnullah, Isa ni mtoto wa Allah. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala يقول: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Mayahudi wanadai kwamba Uzair ni mtoto wa Allah. Nasara nao wanadai kwamba Isa ni mtoto wa Allah. Allah anarudi na kusema dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni madai yao na ni maneno yao kwa vinywa vyao tu. Yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Qatalahumullah, Allah awaangamize makafiri hawa. Anna yufakun, kwa mipi, kwa nini walibadilishwa? Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ikhlas, sura kamili ameiteremsha raddan ala haula'i al-kuffar. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Allah ni mmoja tu, Allah ndiye mwenye kukusudiwa na waja wake. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hadha rad ala haulai alyahudi wan nasara. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hakuna yoyote chochote ambaye kinafanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akiwarudi tena makafiri hawa, qala mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilah. Mattakhadha Allahu min walad, Allah hajafanya mtoto yoyote, Allah hajafanya mtoto yoyote. Raddi ya haulai al-kuffar. Ndugu zangu Waislamu, Nabiyullah Isa alayhi salam alifanya da'wa ya tauhid kama walivyofanya mitume wote, da'wa hii ya tauhid, kwamba watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Nabii Isa alayhi salam pia alifanya da'wa hii kuonesha urongo wa hawa manasara wa Kristo wanaodai kwamba Isa ni ibnullah. Nabii Isa alifanya da'wa ya tauhid. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Israil u'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wamekufuru wale waliosema kwamba al-Masih ni ibnullah, Isa ni mtoto wa Allah. Waqala al-Masih ya bani Israil, al-Masih mwenyewe Isa ibn Maryam anawaambia enyi wana wa Israil, u'budullaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah, mpokesheni Allah, mimi yeye ndiyo Mola wangu na Mola wenu. Hadha tauhid. Nabii Isa akiamrisha jamaa zake tauhid. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah ameiharamisha pepo kwa mshirikina huyo. Wa ma'awahu an-nar, marejeo yake huyo ni moto. Wa ma lidhalimina min ansar, washirikina hawana wenye kuwanusuru. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha urongo wa hawa makafiri wa al-yahud wa nasara.
Waislamu, makafiri hawa wanaodai kwamba Isa ni mtoto wa Allah au Isa ndiyo Allah au Uzair ni mtoto wa Allah, au wanaodai kwamba Allah ni thalithu thalatha, ni watatu katika miungu mitatu, wote ni warongo, wote ni makafiri fujar, waovu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema kwamba Allah ni watatu katika miungu mitatu. Wamekufuru watu hawa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa Allah illa ilahun wahid, hakuna mola isipokuwa ni mola mmoja tu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo anavyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Na wasipotubia Allah subhanahu wa ta'ala, wasipotubia makafiri hawa, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubun wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Kwa nini hawatubii wakamuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Kwa hiyo ni makafiri waovu, ni makafiri wanaokwenda motoni, wanaomzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo huu mkubwa wa kudai kwamba ana mtoto. Ni urongo mkubwa, jambo limemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mambo yote yaliyomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina. Sababu kudai kwamba Allah ana mtoto ni kwamba Allah ni muhitaji kama wanavyohitaji wanadamu watoto, na Allah pia anahitaji watoto. La hasha, ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lidh-dhalimin wala udwana illa ala al-kafirin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la makafiri walivyomzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo huu mkubwa ni jambo la kuchukiza, ni jambo limemchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada. Wanasema hao makafiri kwamba Allah amejifanyia mtoto. Qala laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo la kuchukiza nyinyi makafiri, mmeleta jambo la kuchukiza, jambo ambalo mbingu na ardhi na majabali yanakurubia kupasuka pasuka na kukatika katika. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Kwa vile wanadai kwamba Allah ana mtoto, mbingu na ardhi na majabali yanakurubia kukatika katika kwa sababu ya madai yao haya ya urongo. Haitakiwi kwa Allah kufanya mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mtoto kama tunavyohitaji sisi viumbe. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na uovu huu ni haramu Muislamu kushiriki kwa aina moja au nyingine katika sikukuu zao hizi zinazoendelea. Ni haramu kwa Muislamu, awe mdogo au mkubwa, mwanamume au mwanamke au watoto, kushiriki kwa aina moja au nyingine katika sherehe zao hizi za makafiri hawa waliomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala.
Pongezi, tahnia ni haramu Muislamu kumpongeza kafiri kwa sikukuu zao hizi, wala sio sikukuu, ni siku ndogo tu, siku za kawaida tu hizi wanazotoa ijaza na malikizo makubwa makubwa, ni siku za kawaida tu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni haramu Muislamu. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma yakulu rahimahullah, amma tahni'atuhum bisha'airi al-kufri al-mukhtassati bihim faharamun bilittifaq, ama kuwapongeza kwa alama zao za ukafiri ambazo zinawahusu wao, hii ni haramu kwa itifaki ya maulama. Qala wadhalika an yaqula liinsan, ni kusema mtu idun mubarakun, kuwaambia hawa makafiri kwamba ni idi yenye kubarikiwa, au kuambia happy Christmas, au lugha yoyote ya kuwapongeza. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, fahadha, huyu aliyesema maneno yake hayo, illam yakun qailuhu kafiran fahadha min almuharramat, kama huyo msemaji wa pongezi hizo sio kafiri, basi ni katika mambo ya haramu, anapata madhambi kama si kafiri. Ina maana anaweza akaingia katika ukafiri kwa sababu ya pongezi hizo. Ni kama kwamba anawaaid katika mambo yao haya na hizi shaairi zao. Ndugu zangu Waislamu, masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu wanatoa zawadi kuwapa makafiri hawa na kuwapa miti ya Christmas. Muislamu anatoa zawadi kumpa kafiri Mkristo shajaratu Christmas, mti wa Christmas ambao ni alama ya siku zao hizi za batil, ni alama za idi zao hizi za batil. Mti ule wanaodai kwamba eti Maryam alayha salam alimzaa Isa chini ya mti huo. Urongo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini. Kila mmoja atahadhari na atahadharishe familia yake, hasa wanawake walio madhaifu, na kuwapeleka watoto wakatembee pamoja na makafiri. Hii ni taadhim, ni kuiadhimisha siku yao hii ya batil. Lazima tuwatahadharishe dada zetu na mama zetu na wake zetu na watoto wetu kwa jambo hili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول ولا يجوز بيع كل ما يستعينون به على شعائرهم أو على إقامة شعائرهم الكفرية. Haifai kuwauzia kitu ambacho watapatia msaada kwa ajili ya kusimamisha alama zao hizo, haifai pia kuwauzia. Na Muislamu awe na thabati, asikubali kupewa zawadi ya Christmas. Ni haramu kuchukua zawadi hiyo. Waislamu wawe na thabati, wawe na msimamo mzuri, wawe na aqida sahiha, wawe na alwala walbara. Aqidatul wala'i walbara ni aqida ya kila Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Waislamu tusiwe legelege na kiasi hicho, tusiwe na njaa kiasi hicho. Ukiletewa pilau ya Christmas, tia pipani, mpe paka ale. Ndiyo thabati, ndiyo msimamo wa haki, ndiyo alwala walbara ambayo kila Muislamu ni lazima ajipambe nayo. Hakadha almuslim. Uislamu ni izz, Waislamu wana izz, ni watukufu, sio madhalili. Walillahi alizza walirasuli walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.